Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ngumu kidogo, nikamwambia baba twende mjini.
Ehe.
Tukakwenda mjini, akajipiga mkono chombo hiyo hapo. Nimekuja kuipiga upako leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, chombo cha mtoto wa Mungu kimekuja kile pale nje. Ile nyekundu ile pale, ile nyekundu ile pale. Ile nyekundu ile pale. Ndio ile ambayo nilisema hapa, watu wakiwa wanaenda zao shambani kwenda kuotesha. Nikasema Bwana atawapa vitu hapa. Bwana atawapa vitu, kuna watu watakuwa na magari yao hapa na wala haitategemea juhudi zao walizoweza kufanya kwenye mashamba yao ama kwenye kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nithibitishe hapa kile nilichosema. Nataka nithibitishe hapa kile nilichosema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulikuwa umevuna mashamba mangapi ndio ukaenda ukapata connection ya gari?
Hapana.
Na?
Hapana, sikuvuna mashamba. Ni Mungu tu ametenda.
Hakuvuna mahali popote. Praise the Lord. Simu ziliita kama nilivyosema, na akapigiwa simu na yeye. Akaniambia, mtumishi, hapa kuna simu nimepata hapa. Na simu inaniambia niende Dar es Salaam mara moja, niende nikachukue chuma yangu kule. Kuna kitu kiko pale Bwana ameniandalia, mara moja nikachukue hicho kitu. Akaniambia nasubiri nipate hela kidogo ya nauli, alafu niende nikaangalia hiyo chuma mara moja. Lakini hela kusafirisha hiyo chuma kuileta huko sina. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, yule yule ambaye tunamwabudu siku zote, huyo ndiye Mungu ambaye ameweza kufanya.
Twende, tukaenda mjini.
Amen.
Baba akaenda akaweka mkono, mambo akaenda kilaini.
Wow. Mzee Mende tafadhali bwana, njoo bwana. Njoo baba. Njoo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Unamwona huyu baba hapa na huyu kijana hapa. Huyu kijana amefanyika kuwa msaada mkubwa sana kwa huyu baba. Amemtia moyo mno mno. Lakini pia ashukuriwe Mungu sana sana kwamba chuma huwa kinanoa chuma kingine. Ndivyo mtu anavyomnoa mwenzake. Huyu baba naye amemtia moyo sana huyu kijana hapa. Kila hatua alikuwa anafikia mahali na kwa mfano anamwambia hapana, twende tukaangalie. Twende tukaangalie hicho chombo nataka kikae vizuri, kikija hapa kimekaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Alipoichukua hii gari, alienda akaivua bodi, akaweka bodi nyingine, akaweka na vitu vingine. Kwa chuma ni kama imetoka Dubai. Kama imetoka Dubai. Haikuwa mchezo. Ila Mungu anamwambia Daudi, hivi vita sio vya kwako. Hivi vita ni vya kwangu, mimi ndio naingia kupigana. Ila tripu hii wewe jifiche kwenye miporosadi hapa. Utakapoona nimetoka mbele yako kwenda kupambana, na wewe ujitie moyo kuingia kwenye mapambano. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna hatua unapaswa kuichukua. Ukiichukua hiyo hatua, Bwana naye anapita pamoja na wewe. Sema amen. Nakushukuru sana baba. Hongera mno mno. Utumishi wako ni mkubwa mno. Hakika. Hongera sana mwanangu. Utumishi wako ni mkubwa mno. Amen. Na sasa tutaweka wakfu mfululizo hapa. Mfululizo hapa.
Amen.
Mfululizo hapa, wala sio moja, wala sio mbili, wala sio tatu. Tutaziweka wakfu za kutosha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimesema tena, mwambie Mungu unastahili sifa na heshima. Amen. Amen.
Masaki. Haya tunaenda kulia, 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 tunaenda kulia, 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 tunarudi kushoto.
Kushoto, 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 narudi kushoto, kushoto, kushoto. Haya, twende, changamsha miguu, chezesha miguu, changamsha miguu, chezesha, twende pale, changamkeni, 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 watumishi, changamkeni, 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 wa miti mirefu njoni, Boma Ng'ombe njoni, Wasanya juu njoni, Wanamwai njoni, Gare Nairobi njoni, Wamatadi njoni, Rosilini njoni, watu wote njoni. Hii hapa sauti ya Clemence Mlindima.
Small town icon, Clemence Mlindima.
Thanks for watching, guys.